Naam, bila shaka Alan Ochanda, basi nitakuwa nakupa fursa hiyo sasa ufuatilie taarifa hiyo ili tusikie pengine uongozi wa maafisa hawa wa polisi eneo hilo wako na yapi ya kusema kuhusiana na tukio hilo la kuvunja moyo sana mtazamaji, ambapo tumewapoteza maafisa wa polisi kutokana na mafuriko katika kaunti hiyo ya Baringo. Ni taarifa ambayo Alan Ochanda anaifuatilia mtazamaji, na tutakuwa tunakupasha papa hapa KTN News. Kwingineko ni kwamba takriban familia 10,000 katika kaunti ya Mandera zimepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kutoa msaada wa chakula katika juhudi za kupambana na makali ya COVID-19. Gavana Ali Roba amezindua lori 7 za chakula kinachonuiwa kusambazwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo.
Households as most vulnerable among the vulnerable group, and made a decision to support them for the next 3 months with relief food distribution, as we also engage other partners to see how we can upscale to reach the entire 87. The 10,000 households broken down into sub-counties is as follows. Mandera East, 2,250 households, Lafey, 904 households, Banisa, 1,230 households, Mandera South, 1,610 households, Kutulo, 890 households, Mandera West, 1,080 households, and Mandera North, 3,210 households. That brings together the 10,000 households. This population include the most vulnerable, including Duksi and Madrasa teachers, those that are living with HIV, internally displaced persons, as well as people with disabilities, among others. In order to support this number of households, I'm today launching the distribution of 693 metric tons of foodstuff made up of 450 metric tons of rice, 150 metric tons of beans, 93 metric tons of cooking oil. This portion will be distributed to these identified beneficiaries on monthly basis over the next 3 months across all the 7 sub-counties, meaning a similar portion every month. Our effort is also being complemented by World Food Program through its agents on the ground, COCOP, who have also indicated that effective today they will start distributing about 400